Isika kudanganya ukasema ndio bora mchezaji.
Yaani nakuelewa Shafi.
Kaka, haijawahi kutokea. Yaani Simba Day toka nimezijua zile. Si ndio eh?
Ndio.
Na ya Yanga ni event yao ya tatu eh? Si ndio?
Ya tatu.
Haijawahi kutokea mchezaji akadisappoint kwenye hizi event.
Sema
Sasa kadri unavyoendelea mbele ndio baadaye inakuwaga
Sema Shafi, tunamjaji player kwa vitu viwili, si ndio? Shafi, una knowledge kubwa ya mpira, si ndio? Kwa sababu wewe direct hii ni field yako. Mchezaji unamjaji kwa historia yake wakati mwingine na form. Yaani sasa tukamsajili kwamba huyu ni Kiemba, alisha perform, kuna kitu atatupa, si ndio?
na ndio.
Na huyu mchezaji amecheza leo, kuna kitu anacho. Wale wachezaji wa Yanga wakina Duka Pel Moloko, wakina Juma Shaban, wakina Makambo, binafsi kwa kihistoria wachezaji bora sana, wazuri kwa ligi yetu watacheza. Na hata pia kwa ubora, hata kwa namna ambavyo jana wamecheza, mimi hawaja disappoint. Tumesema kwamba hizi Simba Day, wiki ya mwananchi, ngao ya jamii, kuna watu wana perform sana, lakini msimu ukianza hawapo katika ubora. Sasa hiyo ni aftermath. Ni matokeo sasa. Hata Bwalya alipofika alianza vizuri sana kama unakumbuka wa Simba, lakini baadaye akastruggle kuingia kikosini na kuonesha ubora. Mwisho siku ligi inaisha kwenye high gear. Kwa hiyo ni kawaida kwenye vipindi vya mchezaji kwenye msimu. Mimi binafsi naona wale wazuri.
Okay. Labda nikuulize kitu kimoja. Sapong kamaliza vibaya na Yanga.
Michael Sarpong to me amemaliza vibaya. Yaani to me kwa striker kama Sarpong amecheza vizuri kwangu mimi, kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa na changamoto ya majeraha.
Ntibazonkiza kamaliza vizuri. Sapong
Michael Sarpong to me hapana.
Ntibazonkiza kamaliza vizuri.
Mchezaji mzuri kwangu mimi.
Haya bwana. Bwana, mimi ninavyowaza, inawezekana mawazo yangu yana, sitaki kumlazimisha kila mtu anavyowaza.
Haya kwako unabaki nayo.
Haya ni ya kwangu mimi. Mimi ninavyowaza, tunatazama zaidi strategy za kibiashara kuliko timu. Na Yanga inaweza ikaendelea kusajili wachezaji kila mwaka idadi kubwa, kwa sababu ndio mpango wa kibiashara unawaaminisha kwamba tuko wengine, tuko wapya, watu wanajaa uwanjani, wananunua jezi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukibaki na timu ile ile, wameona strategy ya kushawishi ni kutengeneza maangizo mapya
Mimi unasikia yani Lwambano ndio maana na mimi nilikuwa nakwambia wakati tunaongea pale kwenye kuna issue za technical, kuna issue zingine za nje ya uwanja.
ya kuchukua hiyo ya kibiashara na hasa za kibiashara. Msipozienda nazo vizuri, kuna moja inaweza kaathiri nyingine, ambayo ndo naiona ndani ya Yanga. Hii ni strategy ya kibiashara, Shafi. Tusitaki kuzunguka zunguka kila mwaka mwakani tena wachezaji 9 wapya wanakuja.
Okay.
Mwaka huu watu wananunua jezi, wanagombea, wakienda pale maisha ya kila mwaka timu mpya. Haiwezekani miaka kila mwaka hivyo wachezaji kila mwaka wachezaji wote mpaka sasa hivi tukipiga orodha wachezaji wanakaribia 50. Wote kweli, ndio maana nikasema nani alisajiliwa toka mwanzo yupo mpaka leo wa kimataifa.
Kwa hiyo wewe
Wafike mahala wakae biashara au mpira, lazima au vyote vinaweza vikaenda, lakini waangalie wapi ambapo wanapishanisha hivi vitu, vinatakiwa viende sambamba, lakini wakivipishanisha kuna sehemu moja itakuwa kila siku ina struggle.
au mpira. Sasa okay.
Tu kweli uko hivyo.